Nawashukuru sana wageni wetu ambao mmekutembelea kwa ajili ya nishati mbadala, na kimsingi kabisa mmekuja wakati mwafaka, kwani wakazi wa mtaa wangu hapa walikuwa na uhitaji wa ugeni wenu, na kimsingi mpaka sasa hivi walio wengi walikuwa hawana elimu juu ya nishati, lakini kwa ujio wenu mmetuletea kitu kizuri, na napenda kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiki anachokifanya. Ni kitu chema ambacho kwetu sisi kinatupunguzia gharama ya maisha. Hasa wakati wa nyuma tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, lakini kwa ujio huu utaenda kutupunguzia gharama ya maisha. Na kiukubwa zaidi kwa wakazi wangu na kaya zaidi ya 800 na watu wasiopungua zaidi ya 22,000. Kwa hiyo kwa hiki kitu mtakachoenda kutupatia kinatufanya sisi tuepukane na maisha duni na baada yake tutakuwa na maisha bora.
Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na MECS na shirika la maendeleo ya UK linafanya kampeni kuhusu kupika smart. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kampeni hiyo kuhakikisha wananchi wote wa Mwanza wamepata elimu ya kupika smart na ili waweze kutumia vifaa ambavyo vimeboreshwa na ambavyo vinatumia nishati safi, kwa sababu katika serikali ya Tanzania lengo kuu 80% ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni 20% tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo kampeni ambayo tunaifanya, tunaamini tutafika na tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli mbiu ya nishati safi kwa wote. Na mwitikio kwa Mwanza ni mkubwa kwa sababu watu wengi wanapata elimu, wanasikiliza, wanatofautisha na nishati wanazotumia na watu wengi wanaipenda hii elimu.
Sababu sisi hapa tuna majiko tunaokaanga samaki zinaenda mikoani, da wapi, mikoa yote. Na bado tuna hapa ni soko hili la samaki kama unavyoliona linahudumia karibia wauzaji wadogo wadogo wa mboga za mitaani za kukaangwa. Tunatumia kuni, kuni inaumiza sana, hatimaye inaumiza watumiaji wenyewe, wakaangaji na wale wafanyakazi wao, unakuta wanaumia macho, kiafya, vifua, unaona. Kiwastani hata sio wateja wetu wanapokuja kununua samaki humu, wengine wanalalamika ule moshi, lakini tutakapopata majiko ya kisasa tutasaidiwa kabisa, unaona, yatatusaidia kabisa, kwa sababu maana yake tutapunguza zama hiyo ya moshi na watu kuumia.
Lakini tunapoletewa majiko haya, unaweza ukapika hata kwa shilingi 500 mpaka 1000 na kitu. Kwa hiyo siwezi nikanunua mkaa wa shilingi 1000 kwa sasa nikapika makande mpaka yakaiva. Lakini kwenye jiko hili naweza nikapika yakaiva na bado nikawa tu kwenye matumizi mazuri ya pesa yangu.
Tofauti niliyouona ni ile naivisha mapema, yani nimeona utofauti upo ni mkubwa. Kwanza ule mkaa, naponunua mkaa gunia labda kwa mwezi nalitumia kwa mwezi mara moja, gunia limeisha 62,000 hiyo mpaka 65. Kwa umeme nao tumia siku nzima kuivisha, naweza nikatumia labda umeme wa 1000 na bado tena ukabaki na kesho yake, na maana ukipiga hesabu hata kama ni 1000 moja kwa siku, kwa mwezi ni 30,000. Hailinganishi na umeme 62,000 kwa mwezi na nani na mkaa na huduma. Tunaiomba serikali iweze kutangaza huduma hii mpaka vijijini ifike, kwa sababu umeme kule upo, ili wote waweze kupata hii huduma. Ni nzuri sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.